Huu ni siku ya Jumapili. Kwa wewe unayetufuatilia hapo kwenye madhabahu ya moto ulao Bwana, tuna uponyaji wa papo kwa papo kwa kutumia mpako wa mafuta wa Mungu, kwa kupitia maneno yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Anakiri kwamba alikuwa anaumwa sana na kifua, lakini kwa kupitia haya madhabahu, kwa kupitia mpako wa mafuta, anakiri uponyaji wa papo kwa papo umepita kwake. Dada.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu ya moto ulao. Nilikuwa nimebanwa kifua, mwili unaishiwa nguvu. Ili tatizo la kuishiwa nguvu ni karibia zaidi ya miaka miwili na hivi. Yaani kukimbia siwezi, nikitembea hapa na hapo najikuta nimechoka. Lakini kupitia maombi ya Jumapili, baba hata hakunigusa, akaniambia tunaomba ukimbie.
Alikwambia ukimbie.
Kweli nilikimbia spidi ambazo
Hapo ni wapi dada? Mimi sijaelewa. Hapo ni wapi?
yaani nilipita hapa mbele nikamweleza baba kifua kimenibana, alafu mwili ndio hapo kwa hapo.
Ulikuwa miongoni mwa waliosimama kwa ajili ya uponyaji wa papo kwa papo. Ndio.
Baba hakunishika popote, akaniambia tu naomba ukimbie.
Hakukushika tena. Akakwambia naomba tu ukimbie.
Yaani nilikimbia spidi ambazo nimefika hapa nikajikuta mwili ni mwepesi, moyo kwenda mbio sioni, kuchoka mwili sioni tena, miguu ina nguvu ya ajabu.
Amen, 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 amen. Akakwambia tu hebu naomba tu ukimbie.
Yaani aliniambia tu kimbia, alikuwa na mafuta mkononi lakini hakunipaka.
Hakukupaka.
Neno tu lilifanya miujiza.
Akakwambia hebu kimbia bwana.
Ndiyo.
Ulivyokimbia ilikuwaje?
Yaani nilivyokimbia kwanza, hatua ya kwanza nikaona mguu mzito, ya pili nikaona mguu unanyanyuka spidi, sikujua hata imetokea wapi.
Amen. Uponyaji mimi umenishangaza binafsi. Uponyaji wa papo kwa papo.
Yaani papo kwa papo.
Alikwambia tu maneno yakaanza kutenda kazi pale pale.
Yaani maneno tu yakaanza kutenda kazi.
Hebu mwambie mtu mmoja bwana ambaye naye haamini kuhusu habari ya uponyaji wa papo kwa papo.
Kwa kweli mimi naomba wajenge imani.
Wajenge imani.
Yaani wasile na ile roho ya kusema ugonjwa huu umekaa muda mrefu, utaponaje papo kwa papo? Unapona.
Unapona kabisa.
Unapona kabisa.
Sio lazima ushikwe bwana. Mwambie.
Hapana, neno linatosha.
Neno tu.
Anapotamka kumetamka Mungu wake, sio yeye.
Amen, amen, amen. Hebu mshauri mtu mmoja naye inawezekana niye ni miongoni mwa watu ambao wanatufuatilia kipindi cha uponyaji wa papo kwa papo ikipita, anasema inakuwaje yule mtumishi anatamka neno na mtu anapona? Inakuwaje anamshika mtu alafu anapokea uponyaji hapo kwa hapo? Mtu ambaye labda yawezekana ameteseka miezi na miezi, alafu imagine kwenye madhabahu haya ni uponyaji wa hapo kwa hapo. Mwambie
Kiukweli mimi naomba wajenge imani hata kama yuko mbali.
wajenge imani hata kama iko mbali.
Yaani akae kwa kutulia kwamba amesema napona, tayari nimeshapona.
Amen, amen, amen.
Anapotamka sio yeye, ni Mungu wake ndo ametamka.
Ni Mungu wake ndo anatamka Bwana.
Kwa hiyo lazima nguvu itende kazi.
Kumbe sio ni Mungu ambaye yuko ndani ya yule mtumishi.
Ni Mungu ambaye yuko ndani yake.
Ni maneno ya Mungu ambaye yako ndani yake.
Kwa hiyo lazima yawe na nguvu ya kishindo.
Amen, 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 amen. Nimependa hilo neno, yawe lazima yawe na nguvu ya kishindo. Mwambie mtu mmoja tena ambaye masikio yake huwa hayasikiagi, hayaelewi.
Naomba wafungue masikio. Yaani hata akiona kwa picha amwambie Mungu, naomba nisikie nabii anachokisema kwa wakati huu, anachokisema.
Amen, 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 amen. Mwambie kidogo kuhusu habari ya moto ulao, madhabahu ya moto ulao.
Kwa kweli hii madhabahu jinsi ilivyoitwa moto ulao, ni moto ulao kweli.
Ni moto ulao.
Unatenda mambo makuu ya ajabu, unashangaza wengi.
Amen.
Yaani wawe vichaa, wawe mabubu, wawe watu wa design gani, wafike katika hii madhabahu watauona mkono wa Bwana. Na washauri wasikae kwa kuzubaa, wamchangamkie Mungu.
Amen, amen. Wachangamke huyu Mungu, naye anatenda.
Ndiyo kabisa. Anatenda Mungu wetu, hashindwi na kitu.
Amen. Hashindwi na kitu.
Awe kichaa, awe mlemavu, awe nani, Mungu anamponya kwa wakati.
Anamponya kwa wakati.
Awe tuna imani na uvumilivu wa kusema lazima nipone.
Amen, amen, amen. Karibu.
Amina.